Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mali ni wema, biashara ni wema, ndoa ni wema, kazi ni wema, vyote hivi ni mambo mema. Sasa ukiwa wewe una husda, ile husda yako inaweza ikawa ni sababu ya kula mema yako. Yako mema ya kidini na yako mema ya kidunia, yote ni mema. Husda inaweza ikala afya yako wewe. Husda inaweza ikala mali zako. Husda inaweza ikala biashara yako. Husda inaweza ikavuruga ndoa yako. Ni kujitahidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee maradhi ya husda, kuwahusudu wenzako kwa neema walizojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wewe umuombe Allah akukinge na husda za watu, kwa sababu mtu akikuhusudu na akafanikiwa, yawezekana ukaugua, ulikuwa una kipato ukaporomoka, ulikuwa una biashara ikaharibika, ulikuwa una ndoa unaelewana na mumeo au na mkeo, ghafla mambo yanabadilika, mapenzi yanatoweka, ndoa inavunjika kwa sababu ya husda. Ulikuwa una kazi, unaweza ukafukuzwa kazi kwa sababu ya husda. Kwa vile vile umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na madhara ya husda. Lakini pia kunapotolewa dawa mfano wa hizi ambazo zimefanyiwa majaribio na ikaonekana zinaondosha hasadi, tumia. Ondosha hasadi katika mlango wako wa afya, ondosha hasadi katika mlango wako wa mali, ondosha hasadi katika biashara zako, ondosha hasadi katika ndoa yako. Fanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tadawa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa, au unaweza ukasema hakuweka tatizo, isipokuwa ameliwekea ufumbuzi. Ni mchanganyiko wa aina saba za mafuta yanatengeneza shifaul jasadi min niranil hasad. Tunapoizungumza husda mfano wa hivi, la raiba anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa fil ajsami wal arwahi quwan wa tabai'in mukhtalifa. Hakuna shaka wala wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika viwiliwili na roho nguvu maalumu na tabia maalumu zenye kuhitilafiana. Mungu si ndio katuumba sisi? Sasa alivyoumba viwiliwili akaziumba na roho, aliweka nguvu maalum kwenye roho na kwenye viwiliwili na tabia maalumu zenye kuhitilafiana. Watu wanatofautiana nguvu na tabia. Wajaala fi kathiri minha khawasan wa kaifiyati muathira, na akajalia katika viwiliwili na roho, akajalia vitu maalumu na namna maalumu yenye kusababisha athari. Yaani hizi nguvu alizoziweka Allah kwenye viwiliwili na kwenye roho na hizi tabia zenye kutofautiana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kuwa na aina fulani ambayo inaweza ikasababisha madhara kwa mtu mwingine. Hapa bado tunaizungumzia husda. Husda ni nguvu maalumu bana, ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye viwiliwili, ameiweka kwenye roho, nguvu ambayo inaweza ikasababisha madhara kwenye miili ya watu wengine, kwenye biashara za watu, kwenye uchumi wa watu, katika ndoa za watu na katika kazi za watu. Fataathiru al-arwahi fil ajsam, madhara ya roho katika viwiliwili, amrun mushahadun mahsusun, ni jambo lenye kushuhudiwa na ni jambo mahsusi. Yaani ile kusema kwamba husda inaweza ikadhuru mwili wa mwanadamu, jambo hili linashuhudiwa sana, jambo hili ni mahsusi sana. Anta tara alwajha Kaifa yahmaru humratan shadida idha nadhara ilayhi man yahtashimuhu. Mfano, unaonaje mtu anapomtazama mtu anayemheshimu? Kwa mfano, wewe unapelekwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huenda ndio mara yako ya kwanza kwenda kuonana naye. Akikutazama na wewe ukamtazama, namna gani uso huwa unabadilika? Wayasfaru safratan shadida inda nadhari man yakhafuhu ilayhi. Chukulia mfano mwingine, namna gani uso wa mtu huwa unabadilika, unakuwa wanjano wakati anapomtazama anayemuogopa. Yaani ikiwa mtu unayemuogopa kakutazama na wewe ukamtazama, wewe unayeogopa lazima utabadilika ule wajihi wako ukimtazama. Nini kinachokubadilisha hapo? Ni ile nguvu ya ndani, tabia ya ndani ambapo inapokelewa na macho. Sasa wewe unapomtazama na yeye akikutazama, lazima uso utabadilika. Ndio utasikia kabadilika kawa mwekundu kabisa. Kilichombadilisha ni kitu gani? Leo sisi tunashuhudia katika mitandao ya kijamii Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anapokuwa anawahoji wale wanaofanya ubadhirifu katika sekta mbalimbali za kiserikali, namna wanavyobadilika zile wajihi zao na wanakuwa wadogo. Ndio utasikia amekuwa mdogo kama Piltoni. Kilichomwathiri nini? Kwa hiyo kuna nguvu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika miili na kwenye roho. Ile nguvu huwa inajitengeneza kwa ndani, kisha inapita, inatoka kupitia yale macho. Sasa ni bora ijitengeneze nguvu nzuri, lakini ikijitengeneza ile nguvu ya husda kisha ikakutazama wewe, ile nguvu lazima itakuathiri. Kama kakuhusudu kwenye afya, afya itaporomoka. Kakuhusudu katika mali, utaporomoka kiuchumi. Amekuhusudu katika biashara, utaharibikiwa biashara. Kakuhusudu katika ndoa, katika kazi, utaharibikiwa. Na ndio maana tunakuletea Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, mafuta haya ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Lakini yote haya mtu anapokuhusudu kwa macho yanafanyika biwasitati taathiri al-arwahi walishiddati irtibatiha bil aini, ni kwa sababu ya athari za roho na kwa ukali wa kufungamana kwake na macho. Roho inafungamana na macho. Fulani ana roho mbaya sana huyo bwana. Ni nguvu iliyoko kwenye roho inapofungamanishwa na haya macho, kuna mionzi fulani huwa inatoka inakuja kwako. Ile mionzi ndio inakuathiri. Utaona mtu anabadilika, anakuwa mwekundu, anakuwa wanjano, anakuwa mdogo, yani anaswahirika kweli kweli. Uso unasawajika. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna ile nguvu imemwathiri. Kwa hiyo mnapoletewa vitu vya maana kama hivi, chukueni, usiangalie shilingi 10,000. Na dawa zetu walillahi alhamdu huwa ni mujarabu kweli kweli. Kila tunapozitoa watu wakizitumia zile dawa zikiafikiana na matatizo yao, lazima huwa wanapona na huwa wanaleta mrejesho kupitia simu. Dawa zetu hazina mchezo. Kwa hiyo tutatoa insha Allah.
Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.